Yes, ebana, mambo vipi? Bila shaka utakuwa uko poa sana. Ebana, moja kati ya taarifa ambayo of course imekuwa ikienea sana kwenye mitandao ya kijamii huko ni kuhusiana na mwanamke mwingine ambaye Diamond ameweza kumpatia ujauzito. Sasa kutoka kwenye peji ya Instagram ya kwake Mai, of course ameweza kuzungumzia vitu vingi sana. Tunafahamu kwamba Maimartha ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa akiibua vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vimejificha. Sasa kutoka kwenye Instagram yake usiku wa kuamkia leo aliweza kuposti moja kati ya picha ya Diamond, lakini pia akawa ameambatanisha na maneno ambayo alikuwa akizungumza akisema kwamba kuna binti ambaye anatoka Uswahilini huko, ni mzuri mweupe na ana shepu vizuri kabisa, lakini binti huyo jina lake anafahamika kama Zuu. Sasa Diamond amekuwa akionekana naye yule binti mara kwa mara baada tu ya kuwa alishawahi kufanya naye kazi moja ya Vixen, lakini Diamond amemtumia yule binti kama mpenzi wake na mwisho wa siku Diamond ameweza kumpatia ujauzito yule binti, na hivi sasa ninavyokuambia ni kwamba shughuli imekuwa ni nzito sana. Sasa jambo hili bwana, mwanzo tulisikia kwamba Zuchu ni mjamzito na vitu kama hivi hapo, lakini this time around tumesikia kwamba huyu Zuu pia sasa hivi ni mjamzito na Diamond hana la kufanya tena kwa huyu binti kwa sababu ya kile ambacho kinachoendelea. Sasa haya ni baadhi ya maneno ambayo of course Maimartha aliweza kuyaongea siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram, na tumeweza kuona vitu vingi sana ambavyo vimeweza kutokea, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz mpaka sasa hajazungumza chochote kuhusiana na hichi, na hata ukipita pia kwenye hii page ya Maimartha, of course mashabiki wengi wanasema kwamba tunataka ushahidi, uthibitisho wa hichi unachokiongea. Sasa hatujapata uthibitisho mpaka sasa, lakini nimeona nikusogezee story hii hapa ili tuendelee kufukunyua huko ndani zaidi kuna nini, ni kweli Diamond kafanya hivi. Sasa tunarudi hapa, je, kama ni kweli Diamond hichi kinachozungumzwa na Martha inawezekana ni kinaweza kuathiri kiasi gani kwa upande wa Zuchu, kwa sababu Zuchu yuko naye muda mrefu sasa. Tunakumbuka Zuchu wakati analalamika mwaka jana alisema wako wana mwaka wa tatu kwenye mahusiano, lakini pia huu unaingia mwaka wa nne sasa. Sasa inakuwaje kuhusiana na mahusiano yao? Vipi kuhusiana na kile ambacho kinachosemekana kwamba amempa mwanamke mwingine mimba? Tunakumbuka kipindi kile aliweza kumpa Rita mimba na mimba ikatoka. Vipi sasa kuhusiana na huyu, upo ndani ya ndoa afu umeenda kuchepuka na mwanamke mwingine na umempatia ujauzito, aliyakuwa mwanamke wako wa ndani pia hana hata huo ujauzito. E bana, endelea kuwa hapa na tutaona nini ambacho kitachoendelea kati ya Zuchu, Diamond pamoja na huyo Bizuu.